Mengine baadaye.
Pombe,
Na kila kitu.
Pombe.
Na kila kitu.
Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Rafael Mbasha, ni katibu hawa wana AA. Jamani, mimi nataka niseme jambo hili alikuwa jepesi sana na kulipofika kwetu, lakini kutokana na sijui ilikuwaje, japokuwa tuseme ni Mungu aliwezesha jambo hili kufanikiwa, kwa sababu haikuwa rahisi kuja kumtoa mtu kwenye pombe, kwenye bangi, kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya na akaacha akasimama. Ila kupitia AA mimi hapa nilikuwa jamani, nilikuwa ni balaa. Kwanza hata mtaani nilikuwa nikipita watu wananiogopa, wananioshea mkono. Mimi mama yangu mzazi aliye kunikataa akasema, "Katafute mama yako, mimi sio mama yako." Aliposema vile nikasema anyway, lakini nikamtafuta yeye sio mama yangu. Nikawa ndio hivyo yani, mama tusalimiani naye hata kwanza sijuani naye, lakini yupo na namuona na tunapishana, kutokana na tayari nilikuwa nishaaffectika na madawa mabangi, bangi nimeuza yani kituoni nilikuwa kama nyumbani. Ila mwisho wa siku baada ya kukutana na AA kuanzia tarehe 13 mwezi wa 4 tukawa tunapewa semina. Zile semina kwa tunaletewa watu tofauti, madaktari wa afya, na tunaenda kama kupima afya zetu, kujua afya zetu zikoje. Walikuwa wanakuja watu wanaohusiana na masuala ya uchumi, walikuwa wanakuja na watu wanaohusiana na pia na neno la Mungu kwa ajili ya kuwa na hofu ya Mungu. Baada ya semina ile kuendelea, kutoka vijana 37, kweli ile semina ilikuwa inatusaidia mpaka leo inaendelea kutusaidia na kutujenga. Ule muda ambao tulikuwa tupoteze kwenda kukaa kulewa tilalila, tunakutana tunabadilishana machache. Basi kwa sababu hata wengine hapa tulikuwa tufahamiani wala hatujawahi kupata fursa kama ya kujuana, ila baada ya kukutana na AA tukafahamiana kutoka sokoni Mtua.
Pombe. Kwa jina naitwa Samira Maiseli. Mimi mara ya kwanza nilikuwa sinywi pombe. Nilipopata ulemavu nikawa na nyanyapawa, wakawa wananitukana, naambia wewe mlemavu. Wengine wanafundishana, utasikia mtukane yule ulemavu ili alie tu. Nikaona sasa bora niende kwenye pombe, nikawa nakunywa pombe, nikawa nyumbani hata sili, hata kula kwangu kwa shida, kwa sababu nilikuwa napenda sana pombe, yaani nipoteze mawazo. Lakini mwisho wa siku tukakutana kwenye kikundi cha AA, Mama Ima akatuambia kuna kikundi huku. Mimi nikaenda kwenye semina. Kadri ninavyojifunza semina na mafundisho haya yalivyokuwa mazuri, nikaona huku ndio sehemu salama, ndio sehemu sahihi. Mpaka sasa hivi toka nilipoanza semina, pombe yani naogopa kama ukoma.
Makofi tafadhali.
Kwanza pombe ni adui, pombe anafilisi, pombe analeta umaskini. Ilikuwa baada ya kila siku naweza nikamaliza 4,000. Nikimwambia leta ya 500, dakika 0 nimekata, naongeza nyingine. Lakini mpaka sasa hivi pombe naiogopa sana.
Mungu kwanza,
Mengine baadaye.
AA maana yake ni Alcoholics Anonymous, kwamba vijana ambao tulikuwa tunatumia madawa ya kulevya, aidha bangi, pombe, sigara, umalaya, matusi na vitu vile vingine vingine vyote ambavyo vina machukizo mbelezoni mwa Mungu. Mungu kwanza. Baada ya kuingia kwenye kundi la AA tuliingia kama mzaa na hatukuingia kama kanisa, tuliingia kama kikundi ambacho kiko pembeni. Mungu kwanza. Nadhani wengine mnatukumbuka, nilikuwa na manywele hapo tu, yani kama mvuta, yani ile yani. Akiwepo kijana mmoja alikuwa anaitwa Mama Kuku, sasa anaitwa Isaya. Tabia zake mlikuwa mnazifahamu, alikuwa ni mtu mwenye matusi, mwenye nini, mwenye nini. Lakini baada ya kuingia kikundi cha AA, ni wenyewe mnaona. Wakuwepo Alfani alikuwa ni mtu mmoja ambao ni rafu yani. Mungu kwanza. Nikijizungumzia mimi kama mimi, kweli mimi nimefanya utukutu mikoa mingi. Nimefanya utukutu Arusha, Nikiwa kwenye migodi ya madini Simanjiro, nimetoboa huko Manyara, wapi wapi wapi. Lakini baada ya kufika katika kikundi cha AA, siku moja mama mwinjilisti Mama Ima akasema, jamani, sisi Wakristo? Tukasema ndio, ila kuna wengine Waislamu, kuna wengine wapagani. Akasema hivi, jamani, Wakristo wangapi walikuwa wanataka kwenda kanisani? Tukanyosha vidole juu. Mungu kwanza, Mungu kwanza.
Mengine baadaye. Mengine baadaye.
Baada ya kwanza kwenda kanisani, tukaanza kuwa na hofu ya Mungu. Usije tukawa tukirudi huko mtaani da, tulikuwa tunakaa migwiji, milege nini, matusi kibao, tunalewa, tunalala mpaka yaani klabuni huko tunatoka saa 7 ya usiku, saa 8, lakini sasa hivi mwana yeye saa 2 tu kaishaenda kulala. Mungu kwanza.
Yeah. Mengine baadaye.
Kwa hiyo mimi nisema kwamba kundi cha AA kinawakaribisha watu wote wote, haijalishi mtoto mkubwa, kijana, hata yule ambaye hujafikia kwenye uraibu, hujawahi kutumia pombe, sigara wala nini, unaweza ukaja tu, maana kule hata kama hujawahi kutumia pombe, tunatoa elimu za ustawi wa jamii, tunatoa elimu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaja kule ukajifunza vitu vingine, hata kama hujawahi kutumia, ikawa rahisi hata kumfundisha nyumbani kwako mtoto wako na nini na kila kitu. Mungu kwanza. Mimi nikisema nizungumze sana nitakuwa muongo. Ni wenyewe vijana wa Ilula Sokoni, nyinyi wenyewe mnawaona mdogo mdogo wameanza kupunguza kunywa pombe na wengine wameacha kabisa.
Aha.
Mungu kwanza, Mungu kwanza.
Mengine baadaye. Mengine baadaye.
Pombe, pombe ndiyo kweli, pombe ina nguvu, ina ila na inachukua kila kitu, kwa sababu ukinywa pombe, hata bibi kama huyo hapo utamwona binti tu usiku ule, unaona huyu binti anaenda kulala naye tu baridi fresh, lakini usipokunywa pombe utamheshimu, utamwamkia.
Aha.
Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Ukinywa pombe hata mtoto mdogo utamwona huyu mbona mtu mzima, utaenda utambaka, utamfanyia vitu vya ambavyo nje kinyume na maumbile, yaani utamfanyia vitu ambavyo sio ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Lakini ukiwa na Mungu ndani yako lazima uweze kufanya vitu vibaya. Ukishakuwa na hofu ya Mungu, ndio maana sisi tunasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Karibu Muislamu, karibu Mkristo, karibu mpagani, kikubwa tuache vile vitu ambavyo vitendo vya uhalifu. Mungu kwanza, ni hayo tu.
Mengine baadaye. Aha. Aha. Wapi wa dada wa Ilula? Aha. Wapi wa papa?